Ka si mzee Sadi yule au macho yangu jamani, ule mkoba si ka shaharibu yule azungumza na mzee Sadi na ule mkoba ndo tu pesa sasa hivi kule kwake. Useme jamaa na miwili ile. Sijui rudi.
Hajaniona. Takabadilisha njia maana hii ishakuwa fedha hii. Hii ndo doria ya ntaa kwa ntaa, nakwambia hiyo na kidizi nitakauka nacho. Hiyo na kikuku nitakauka nacho. Mambo yangu. Mama si Mzee Sadi yule. Tena nakwambia na mkoba ule ule. Ule ule mkoba niloacha kwake dakika hizi mbili. Halafu mzee namuona sinamwacha akizungumza na Simba huyu. Huyu haiwezekani muda huu akashafika hapa kwa mwendo ule. Hata haiwezekani. Kuna nani hapa? Hapa kuna nani nakwambia. Kweli watu wacha wela huyu kankisiri hasa hapa mtaani. Au kashajua kama namuibia? Kwa sifa za Mzee Sadi. Laiti kama yajua hasa kama namuibia, basi ingetosha hapa mtaani. Hajajua huyo, sijishuku bure. Na tabidi nirudi kwa Simba hamuulize Simba kwa akizungumza naye nini Mzee Sadi. Maana naona sasa Mzee Sadi hapa mtaani wangu kama ni 20. Jamaa mpitie. Mpite hapa. Bora mpite huko. Namuuliza Simba anambia hasa kwa akizungumza naye na Mzee Sadi. Maana naona mkoba hasa ndio ulionitia mimi mashaka. Simba.
Vipi?
Simba sikiliza. Mie nakuja jambo moja tu nami. Nataka nikuulize wewe kwa ukizungumza na nini hapa na Mzee Sadi?
Mzee Sadi.
Mzee Sadi, hu Mzee Sadi humjui? Simba usinilie maneno, nakwambia vipi? Hapo kwa ukizungumza na nini na Mzee Sadi?
Hame Mzee Sadi niongee naye nini? Na wakati mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu hapa Faridi. Mimi sijaongea na Mzee Sadi.
Jamaa. Uongo hauna sura. Wewe sasa hivi mimi napita hapa nakuona azungumza na Mzee Sadi, sasa hivi anaambia hujazungumza na Mzee Sadi.
Mimi hapa ninakaa ninazungumza na Faridi rafiki yangu kuhusu masuala ya mtihani kesho. Mzee Sadi melo na mwezi sijaonana naye. Hata nikionana naye mimi naye naongea nini wakati mtu mzima?
Tena nakwambia kanikausha macho asema sema kwa kubanika. Wewe mimi napita hapa nakwambia tena napita muda si mrefu hapa nakukuta hapa. Kunkaa hapa Mzee Sadi yuko kankaa hapo mwazungumza. Sasa mie sitaki nini, sijaja kwa ubaya. Mimi nitakacho kujua kwamba wewe kwa ukizungumza naye nini hichi kitu kwa ukizungumza no kitakacho mimi nikijue.
Mzee Sadi. Mimi sijazungumza na Mzee Sadi.
Hapiti hapa siku hizi. Sasa mie Faridi sinjui na Mzee Sadi sinjui.
Asa nakushangaa wewe hapo unasema hapa nazungumza na Mzee Sadi.
Sawa, kama kushakataa wasema hukizungumza na Mzee Sadi, basi tuyache. Tuyache hayo. Nikuulize jengine. Hujasikia lolote hapa mtaani dakika hizi?
Alhamdulillah mpaka sasa hivi sijasikia chochote. Kwani kuna nini?
Kweli?
Sijasikia chochote. Au ndio unanitega tega hapo unataka uingie ndani uibe? Mimi nakuja kuwekea polisi mara hii.
Mimi Simba koma meta beyo nshaiacha zamani. Mie siibi sasa hivi nakabidhiwa msikiti alafu tena niibe.
Kwa kabisa msikiti sio hoja hiyo. Unaweza hata ukaiba.
Nakuuliza mie. Wewe hujaniambia hujasikia chochote
Kuhusu nini?
kuhusu chochote kile? He!
Vipi?
Ha!
Alo vipi wewe?
Mzee Sadi
Vipi? Oya we! Kwanza kibacha. Kidogo ile. Haya tu.
aka tena tena. Jamaa tena. Mzee Sadi kampanda cheo basi mwaka huu. Kama jamaa kila ndapo namuona yeye. Anka kitako Mzee mfisadi huyu. Ah. Ma. Hivi pesa yangu vya mzee Sadi vishantoa jasho sijafika popote. Ela nakwambia kwa jasho nshalotoka. Sivirejeshi. Hata siku moja. Kapotea. Hao jamaa mawazo tu haya. Maana sikuwa najitisha wa kivuli changu. Kampotea. Si salama hapa. Jamaa natishwa kivuli changu. Hapa si pema. Mzee Sadi hasa ni mtu wa ajabu. Kwa macho ya kawaida utamwona ni mzee tu wa kawaida. Ela nakwambia huyu mzee ana maajabu hasa tena maajabu. Halafu hii pesa nivujisha jasho hata sijaitumia hata senti. Au hii ndio ile iliyoandikwa pale kwa jasho. Mzee Sadi kanaamua kwanza nisokote we ishavuja jasho ndio tena ataniachia niitumie. Na kwa nini mzee Sadi wasimpe ajira benki? Awe ni mtambo maalum wa kulindia wizi. Maana benki hasa ndo kwenye pesa. Sasa yeye akiwa hapo pale, mtu akichukua ile senti akiingia nao kwenye gari yumo mzee Sadi. Akikaa kwenye dukani yupo mzee Sadi. Yaani atakapokwenda kuliko hata CCTV. CCTV watu walifunika magunia wakafanya kwao. Lakini kwa kipaji cha mzee Sadi mimi nitakwenda shauri. Mara hii mimi nangia sipo na kwenda iba sipo. Huu wizi huu. Ela na mie nitakaonesha ujabari. Sasa nitakaonesha umwamba. Na mimi nitakaonesha umwamba. Sirudishi senti. Oh, kibocho. Ah.
Allah. Allah.